Ni timu gani ambayo umezuru sana, ina mashabiki wengi, alafu tupatie top 5?
Niseme kwa uwazi ni kwamba msimu huu nitawapa maua yao Shabana.
Nambari moja.
Nambari moja. Nafasi ya pili nitawapa Wanachingwe.
Chingwe.
Kama kuna timu ambayo ina wafuasi na wafuasi ambao wanapenda kufika uwanjani ni Chingwe.
Ndio.
Tatizo lao ni moja, matokeo.
Matokeo. Asante.
Na baada ya kukosa matokeo, lakini baadhi ya wale shabiki kindakindaki utawaona watakuwa wanakuja, lakini kuna wachache ambao wana withdraw.
Na baada
Chingwe kuna mechi tulifanya dhidi, nadhani dhidi ya Shabana au Tusker, nadhani Tusker kule Machakos msimu uliopita walijaza
Haiwezi kuwa Shabana.
Walijaza.
walijaza dhidi ya Tusker, yani uwanja mzima ulikuwa ni blue kabisa. Nafasi ya tatu nitawapa Gor Mahia, pia wamejituma. Nafasi ya nne nitawapa Murang'a Seal.
Murang'a Seal.
Wamekuwa chini ndio, lakini ukiangalia vile ambavyo mashabiki wao wamekuwa wakiwasukuma kwa uwazi, wamekuwa wakifika uwanjani.
Walishuka eh?
Hawakushuka, walisalia, walibaki.
Oh, alishuka Talanta na City Stars.
Alishuka Talanta na City Stars.
Waliponea chup chup.
Posta akaenda playoff, amempiga Naivas. Kwa hiyo ina maana Posta amebaki kwenye ligi.
Posta, Posta mashabiki wao ni technical bench tu.
Pamzo.
Pamzo na wenzake.
Hawapo Pamzo. Lakini kwa hiyo mashabiki pia wamekuwa na mchango mkubwa. Unapozungumzia mashabiki ni kitu ambacho pia nawahimiza kuwa unapoishabikia timu yako fika uwanjani, lipa tiketi, tusije tukawa na mambo haya mengi, maanake zile hela ndo zinasaidia timu, ndio tuwekeze, ndio
Yaani mashabiki wamefika na wanasumbua maafisa wa polisi, wanasumbua, wanataka kuingia free.
Wanataka kuingia bure. Bure.
Serious.
Lakini pia kuna kitu pia inafaa ifanywe kwa hii kandanda yetu.
Mm.
Shilingi 100. Ah, ah, hapo naye inafaa tutoke. Wajua Tanzania, mimi sisemi kwa sababu labda mwingine anaona kwamba labda Arocho ana mihela ama nini.
Tuwatch.
Unaona Tanzania, the least unaweza ingia nayo uwanjani ni shilingi 400.
Si hata naona.
Unajua kwa sababu mchezaji, hebu niambie mchezaji amefanya mazoezi wiki nzima.
I think what Arocho is saying, we devalue our league.
Yes, sino tumeidevalue.
Shilingi 100 dakika 90 na Arocho si mechi moja, ni double
Kweli.
Yes.
header.
Hebu enda pale, hebu enda pale
Wajua ni double header hiyo 100.
Double header na 100.
inaitwa nini?
Ni double header 100.
Inaitwa Cultural Center.
Ah, hiyo ni mchezo.
Mahali watu wanaigiza inaitwa nini?
Eh, ati Kenya National Theatre.
Showground.
Enda Kenya National Theatre. Uende kuona play moja tu. Huwezi tonga. Play moja ya dakika ya dakika 20 utatoa hata zaidi ya 700.
Zaidi ya mia sita mia saba. Yeah.
The point najaribu kusema ni kwamba hii ligi pia sisi tumeidevalue.
Value the product.
Lakini nahisi kuwa kwa sasa ligi kuangalia mechi ni shilingi 200. Yaani iwe ni mechi yote ile.
Ah, mia mbili kweli? Sasa taja timu gani, lakini huwa ni 100.
Yeah, mia sija.
Huwa ni buku.
Arocho, hata kuna nyingine hata
Ah, hiyo ni Arocho. Oh, timu ya Arocho ile ni ya 100.
Timu gani?
kiingilio, ngoja Arocho, kuna mechi, kuna Libya, hata kiingilio ilikuwa tu ni jicho lako
Shabana.
Hebu tema mate.
bure.
Au jezi.
Shabana hatuingii uwanja wetu na hizo vitu tunasema. Lakini kama kwa mfano timu kama KCB hawana mashabiki, utaambia mtu 300?
Hawana mashabiki.
Si utabaki hapo wewe na huyo refari wako.
Ngumu. Ngumu. Ngumu.
Unless wanacheza na Tore Bobe.
Eh, hapo ndio wanagusa ndio watakuja uwanjani.
Eh. Manake mashabiki wa Tore Bobe na Gor Mahia ilikuja kuna time iliwadhulumu Shabana.
Atakusanya.
Unakumbuka kiingilio aliweka 2,000 na ikaleta kelele kelele.
Eh, bana.
Ah, lakini tuna senti.
Ilikuwa polisi ile.
Wajua sisi kama polisi na Gor,
Polisi ndio aliweka,
Polisi waliweka waliweka dhidi ya Gor,
ile ya Gor, mechi yao ya Gor pale Police Sacco.
Yaani nafikiri
polisi.
wakasema they are taking advantage of the fans.
kwamba na pia ilikuwa mbinu tu ya kudhibiti.
Ilikuwa mbinu ya kudhibiti wakati huo na Gor Mahia ilipoteza.
Sisi Shabana hata ukiweka shilingi 5,000, we are people of means.
Hivi mna biashara gani nyinyi watu wa Shabana?
No, sisi ni people of means.
Biashara gani mnafanya?
Ah, unajua sasa hiyo ni personal. Hiyo unakuwa hiyo ni
Eh.
Lakini nadhani Hasani,
personnel. Hiyo unaingia kwa mfuko ya mtu. Sisi kama watu wa Shabana, we don't lack means.
Eh. Okay.
kuna kitu ambacho nimekiona kwenye ligi. Nadhani kuna labda kwa Shabana niizungumzie, ni kwamba kuna mtu ambaye si mfuasi mkubwa wa kandanda, lakini kwa sababu Shabana ni inatokea eneo lao, anafika tu uwanjani. Sababu nimekuwa nikijiuliza hii idadi ya mashabiki wengi ina maana kila mtu anaujua mpira, lakini kutokana na ile hizi community team kwamba timu ile kuna mtu tuende tu, hata akiulizwa anaenda wapi na matokeo ni yapi hajui, tunaenda mpira tu.
Wanatoka wakisikia timu yetu ina mechi, twende twende, twenda mpira tu.
Inaitwa mob psychology.
Exactly.
Unapata hata mtaa tu. Kuwe tuna timu ya mtaa inacheza mechi kama mbili tatu nzito inacheza, utaona watu wengine hata wakuja hata hawajui mpira ni nini.
Lakini tu entertainment nini, get together
Entertainment. Alafu watu wengi weekend Kenyans are very idle. Baada ya kufanya ile usafi nyumbani nini na ni jioni unaenda kufanya nini? Ndio maana wengi wanaenda kubugia.
Eh.
kana
So sisi kama Shabana tumeconvert hiyo energy,
Eh.
sawa, haina neno.
tumeleta uwanjani.
Epibomet.
Ah.
Wanakuja ni wazuri pia, wana
Nani?
Hiyo ni
mashabiki huko.
Nani? Pia uko na shabiki
Episcopate wana mashabiki.
Ah, unajua mama nasema unaona hii mouthing ya Rocho.
bado. Bado. Bado.
Naomba hata ligi tuanze na nyinyi.
Ah, bado AP kwa mashabiki. Bado, bado.
Tutulie, tutulie. Ah, alama tatu. Unajua wewe kuja na mashabiki, mimi chukua alama tatu.
Timu gani? Okay, Talanta ni vile wameenda. AP ingekuwa hapo kwa Talanta hapo.
Kwa mashabiki.